Kwao kule wapi? Munoi. Na tukajua yale mambo ambayo na mboli zigadasi ziyage buranji bagaburanji zekere yetu kuligendekana gekoleke na giri gari gabende nanga mwele nifunga sake saa 11. Sasa tunauliza mna bantu bande abakupinga nanji nabo abara ku bantu bande chochea muno na watu ambao wanatoka sehemu ya mbali, si wazaliwa wa...
Mimi kama Musumba sitaki tiketi ya ANC. Sitaki tiketi ya ANC. Nimewachia kwa sababu najua kura ziko na watu, chama haina kura. Hawa watu ndio wako na kura, na kama kuna mtu alikuwa anafikiria ametuweza, ndio tunaanza, ndio tunaanza, safari ndio inaanza. Ile jambo nataka ndugu zangu tuelewane, and the easiest route for me, sababu mimi nimerejista watu wengi sana hapa katika chama cha ANC, nataka niwatoe wote huko, nataka tutoke wote tupatane na wale watu wa ANC kwa debe. Uliza Agoi, uliza Musalia, Musumba nauliza mulikuwa mnamwogopa kwa nini? Because kama sio hao, then wale watu wao wameajiri au ndio walikuwa na shida. Kura ya mwezi wa 8 tuko ndani ndani ndani. Stanley Jumba ni mtu wa Vihiga, rafiki ya Balala. Hao ndio, na kuna mwingine anatoka huku Chavakali huko Keveye anaitwa Aradi. Wao ndio wamevuruga kura ya Izava Liadoywa na wataharibia mheshimiwa kura zake za Izava Liadoywa.
Na tumeamua na tunasema waziwazi, certificate ya Amani National Congress ipewe nani? Balala. Tunasema kwamba certificate ya Amani National Congress ipewe nani? Balala. Hatutaki hiyo certificate, hatuitaki wala hatuendi kuapili hiyo maneno. Hayo mambo yamefanya nini? Yameisha. Msimamo wetu wa siku ya leo, tunataka tutafute mbinu ambazo tutafanya ndugu yetu afike kwenye debe, maana alipita kura za jana. Na vile sisi tulijisacrifice mahala hapa, tukauza Amani National Congress, tukatembea na vitabu ambazo tulinunua, tukaandikisha watu kwa Amani National Congress. Siku ya leo tunatangaza kwamba we are registration, tunatoka kwa hizo vitu na zinakuja hapa tuandikishe, tuseme kwamba hatutaki hiyo chama.
Tunataka tujue sababu. Wamama nao walikuja wakalalamika, wakatuunga mkono zaidi, wakasema ni lazima wapige kura kwa sababu walitoka wapi? Nyumbani. Kwanza hao wamama wa Itando na wapa pongezi zaidi na wamama wa Bukulunya na wale wa kutoka Wasundi waliinua sauti wakasema kura lazima tufanye nini? Tupige. Hapo tukakubaliana, kura ikaanza. Kukatoka mtu mmoja akakuja hapa amevaa kofia ya Amani National Congress, akaja. Kitu cha kwanza aliingia kwanza ndani. Yule security alikuwa hapa, yule askari alikuwa hapa mmoja, akamuuliza wewe ni nani?
Akasema mimi nimetumwa na chairman. Hilo ndio jambo alitumia. Akamuuliza chairman ndio nani na alikutuma ufanye nini? Kama unataka kupiga kura panga line. Hakuweza kufanya namna hiyo, akatoka nje. Alikuja akachukua kijana mmoja hapa Alan, akamweka pingu. Sasa amegeuka kuwa yeye ni askari, alimweka pingu. Sasa ndio tulijitokeza tukamuuliza, tunataka utuonyeshe kitambulisho cha kwamba wewe ni umetumiwa, wewe ni askari. Hakuweza kujitambulisha, akatoka akaanza kutuita wajinga, akituonyesha vile vichwa zetu ni wajinga sana. Tukamwambia wewe sio askari, wewe ni mtu bandia. Akasema yeye pia. Jambo lingine alikuwa amebeba bunduki ilikuwa iko hapa. Na jambo la kushangaza tena, huyu Bwana Balala naye alikuwa ametuma watu hapa vijana karibu 12 na barua, eti wamepewa wao wanakuja kuweka security hapa.
Vijana wetu hawana kazi, wamama hawana ajira, hakuna.
Omukali osili alombo mnabe nomwoyo.
Sami Misiko. Oh, okay. Itali ihali.
Jamaa, it's not about kujaza fomu za hapo, anaandika tu barua kwa registrar.